Je, unapenda kuambiwa uongo? Mimi sipendi kabisa tena, naona kama hakuna uaminifu katika jamii, itakuwa vigumu kuishi. Kama hakuna uaminifu katika biashara, mipango yote yataharibika. Kama hatuna uaminifu katika mahusiano yetu, hatutokuwa na urafiki wa maana. Bila shaka ukweli una thamani kubwa sana. Je, Qurani inafundisha mambo haya? Nimegundua kwamba Waislamu wanahimizana kusema ukweli wakati wa Ramadhani. Sheikh Othman anaunga mkono, tumsikilize.
Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, yeyote yule ambaye hakuacha maneno ya uongo na kuyafanyia kazi, huyo mtu Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yake. Ilikuwa hakuna haja ya kuacha chakula chako wala kinywaji chako. Uongo, ulama wengi wanauzungumzia katika pande mbili, wamegawika. Wapo wanaosema uongo, ukisema uongo ndani ya Ramadhan saumu yako imebatilika, yani umekosa kila kitu. Lakini wapo wanaosema saumu ya Ramadhan itakuwa haijabatilika, lakini inaondosha thawabu zile ambazo ulikuwa uzipate katika saumu yako. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, kama inabatilisha ndo huna saumu, kama inaondosha thawabu zake ndo huna saumu vile vile, kwa sababu wewe ulifunga kutarajia thawabu. Sasa leo unaondoka na 0% kwa sababu ya uongo. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa idha kana yaumu saumi ahadikum, ikiwa ni siku ambayo mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asifanye uchafu, wala yaskhab, wala asipige kelele.
Haya, kutosema uongo wakati wa Ramadhani ni vizuri, ila sasa ikiwa hujafunga, kama watu wanahimizana kutosema uongo wakati wamepanda saumu, maisha yao ya kila siku yakoje? Sheikh Nurdin Kishki anatuambia kwamba uongo unaruhusiwa, tumsikilize kidogo.
Anwani ya khutba yetu ya leo ndani ya nyumba hii tukufu kabisa miongoni mwa nyumba za Allah, Masjid An-Nur hapa Kurasini Highway. Tutaishi na anwani isemayo aina tatu ya uongo ulioruhusiwa. Aina tatu ya uongo ulioruhusiwa. Naam, innana fi hadha al-yawm
Shehe mkubwa kabisa yuko tayari kusimama katika msikiti na kuelezea watu kwamba kuna uongo ulioruhusiwa, yani udanganyifu uliokuwa sawa. Ni hatari sana, tumsikilize zaidi kidogo tupate maelezo.
yahillu al-kadhibu illa fi thalath. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema uongo hausihi na haufai isipokuwa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza kabisa, yuhaddithu ar-rajulu imra'atahu liyurdiyaha, hadithi inayojiri baina ya mke na mume. Yani kwa Kiswahili cha sasa, katika kuitafsiri hadithi hii mupate kuielewa, ni love story inayopatikana baina ya mke na mume. Pale mume kila atakachomdanganya mkewe hapati dhambi. Lakini naomba waume muwe makini, msije mkatumia fimbo hii ya Mtume ndio mkawa mnawachapia wake zenu. Tabaan iwe katika jambo ambalo si la uongo. Mume, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuongoze sote, ana mwanamke wa nje, alafu anamdanganya mkewe, nilikuwa garage, kazi zilinibana mpaka saa 6 usiku, nilikuwa ofisini, kumbe yupo kwa hawara. Kilichomfanya mdanganye ni jambo ambalo si halali. Uongo wa hapo utaandikiwa bila ya wasiwasi. Lakini uongo uliokusudiwa, mke wangu, Mimi nakupenda kuliko hata dadangu. Wallahi wewe ni mbora kwangu kuliko dadangu. Mke wangu mama mimi kanizaa tu, lakini wewe mimi nakuona namba moja kuliko mama. Usinidanganye, siwezi kukudanganya. Uislamu unasema mke akifa mume anaweza kumkosha, lakini mama yangu siwezi kumkosha. Hauoni kwamba wewe ni mtu mkubwa kwangu? Mwanamke amepika chakula hujakipenda ukakisifia ili umpe moyo, umesema uongo, lakini ni halali na uongo ule unaruhusiwa. Kwa hiyo Mtume anasema maneno ya mahaba wanayoongea mke na mume katika kukuza ndoa yao, kuenzi ndoa yao, kujaza mapenzi baina yao, chochote watakachokisema baina yao katika kuleta mapenzi, basi kama wametereza kusema uongo, Allah anachukulia huu ni uongo ambao mume anakusudia kujenga ndoa au mke anakusudia kujenga ndoa, na isiwe kinyume cha hapa. Huu ni uongo wa kwanza ulioruhusiwa.
Kwa hiyo anasema uongo wa kimapenzi ni halali. Je, si bora kusema ukweli na mke wako? Kwa sababu ukimwambia maneno ya uongo atakuamini kweli? Hata ukimwambia kitu cha kweli atakuwa na mashaka, maana hajui kama unazungumza ukweli au uongo. Haya, uongo mwingine unakubalika ni upi?
Ama uongo wa pili ulioruhusiwa, walkadhibu fil harb, uongo vitani. Katika hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari, mtume wetu anatuambia alharbu khud'a, vita ni khadaa. Yani Waislamu na wasiokuwa Waislamu imetokea kuingia katika mapambano, alafu Waislamu wakatumia mbinu za kivita kusema ya kwamba tuanze vita kesho kutwa, tusianze leo, kwa tekniki ya kuwa wakikubali tutawavamia usiku hali ya kuwa wamelala. Kwa hiyo uongo wa kivita wowote utakaofanyika vitani, Mwenyezi Mungu anaochukulia ni uongo wenye maslaha kwa Waislamu kipindi hicho.
Anasema katika kupigana vita ni halali kusema uongo. Bora kukataza vita na kutuambia tuwapende maadui zetu kama Yesu alivyotuambia. Uongo wa tatu ni upi?
Ama uongo wa tatu, walkadhibu liyusliha baina nnas, na uongo anaoutumia mtu kusuluhisha baina ya watu. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad. Uongo unaruhusiwa katika sehemu tatu. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake, hadithi nambari 1939. Ni hadithi ya Asma bintu Zaid. Lakini hadithi ya Ummu Kulthum bintu Uqba ibnu au ibni Abi Mi'yad, mama huyu anasema nimepata kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina nnasi fayaqulu khaira, msuluhishaji wa watu maneno yoyote atakayoyatumia ili asuluhishe baina ya Waislamu wawili waliogombana, uongo ule hauhesabiwi kuwa ni uongo, au waweza kusema si muongo atakayetumia maneno ya uongo katika kusuluhisha baina ya watu. Leo magomvi yamekithiri sana baina yetu sisi Waislamu.
Tukitaka kusuluhisha watu, si bora kutumia hekima nyingine ili kuwasuluhisha? Katika maisha yangu nimeona jinsi uongo unaweza kufitinisha watu na kubomoa urafiki. Ni ngumu sana kujenga kwa kutumia uongo. Labda hatujafahamu vizuri, tusikilize zaidi.
Kwa hivyo ndugu zangu, katika aina tatu ya uongo ambayo Mtume ameturuhusu na Mtume ametuhalalishia, ya kwanza kabisa tumesema ni ule uongo ambao mke na mume wanazungumza baina yao. Inawezekana una mke zaidi ya mmoja, alafu kila mmoja kwa unamwambia mimi nakupenda yeye kuliko yeye, lakini iwe siri yako asije akajua. Huku nasema uongo na huku nasema uongo, lakini lengo lako ni nini? Mke wako asivunjike moyo kwako, aendelee kuwa na mapenzi na wewe, umuendelee kuishi pamoja.
Kwa kuwa nia ni njema na uongo ule ni baina yako na mke wako, na si uongo ambao unamdanganya mke wako juu ya mambo mengi, ni jambo la halali, uongo ule unaruhusiwa. Uongo baina ya mke na mume, na uongo wa aina pili, uongo unaotumika vitani, na uongo wa aina tatu, uongo anaotumia mtu katika kusuluhisha baina ya wagombanao.
Nadhani wanawake wote wanaopata habari kwamba wanaume zao wanafundishwa kusema uongo chumbani na wanawake zao, patazuka vita kubwa na si upendo.
Lakini pia hadithi nyingine hii ambayo ameipokea Asma Ummu Kulthum bintu Uqba ibn Abi Mi'yat, hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 2065. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii ndiyo khutba yetu ya leo, na hii ndiyo zawadi ambayo leo nimewaletea kutoka mbali kabisa maeneo ya Temeke. Uongo wa aina tatu ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuruhusu.
Kwa hiyo Kishki anafundisha uongo kuwa ni halali. Sasa tumeelezewa uongo wa aina tatu ambao unaruhusiwa kwa Waislamu. Je, kuna uongo wowote mwingine unaoruhusika?
Shekhe, je, naweza sema uongo ili nimsitiri ndugu yangu au muumini mwenzangu?
Swali kwamba anaweza kusema uongo ili amstiri Muislamu mwenziwe. Ukichukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna walivyoichambua ulama, inayosema ipo hadithi ni sahihi katika Muslim kwamba Mtume anasema man suila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu yawma alqiyamati bilijamin min nar, kwamba mtu yoyote ambaye aliulizwa jambo la kielimu alafu akaficha, kwa maana ndiyo uongo, akaficha akaeleza tofauti, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atampiga kamba maalumu andakozi zile za motoni. Sheikh Ibn Baz alipoichambua akasema hapa kuna kitu katika kuficha elimu, kama anahisi kwamba akilieleza jambo hilo litasababisha kuibua fitna, basi ni vyema asiseme. Maana yake nini? Ikiwa mtu anatakiwa asilieleze jambo la kielimu kwa kuhofia kusababisha fitna, kama alivyosema Mufti Sheikh Ibn Baz, tafsiri yake ni kwamba ikiwa utasema ukweli ukasababisha fitna kubwa kwa Muislamu mwenzio, ni vyema ukaongopa, na hii kwako haitakuwa ni dhambi kwa sababu unamstiri. Lakini pia mimbabi saddi dharia, katika sheria kuna kipengele hicho mimbabi saddi dharia. Mbili. Lakini tatu, ukichukua na hadithi man satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, mtu akimstiri Muislamu mwenziwe yoyote yule, naye Allah atamstiri siku ya Kiyama. Ikiwa kuna fitna, ni vyema kutosema ukazemba katika hilo jambo, kuongopa haitakuwa ni makosa. Wallahu a'lam.
Hapa shehe anatueleza kwamba kuna uongo wa kumstiri Muislamu mwenziwe ambao pia ni halali. Eti utamstiri kivipi? Amesema uongo au amefanya nini? Si vizuri kusema uongo, utagundulika na kupewa adhabu aliyokusudiwa kwa yule uliyotaka kumstiri. Sasa tunapaswa kujiuliza, hakuna uongo mwingine ambao tunaweza kutumia? Katika sura Al Nahl aya ya 106 inasema hivi, na nukuu, anayemkufuru Allah baada ya Uislamu wake inamngojea adhabu kubwa, isipokuwa yule aliyeshurutishwa hali ya kuwa moyo wake umetua juu ya Uislamu wake, lakini anayekifungulia ukafiri kifua chake, hao adhabu ya Allah iko juu yao, na watu namna hiyo watapata adhabu kubwa. Mwisho kunukuu. Hatari sana. Inaonekana Waislamu wanaruhusiwa kukana dini yao pale wanapokuta hatari. Tukisoma maelezo yanayoeleza aya hii, maelezo ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsa anasema na nukuu, tumeona namna gani Waislamu walivyokuwa kwa ajili ya dini yao, wakitambulikana na jamii zao. Bas hapa wanapewa ruhusa wa ukatae Uislamu wao kwa ulimi wao tu hivi, hapo wanapogunduliwa na jamii zao ikawa hatari juu yao. Mwisho kunukuu. Sasa basi tunapaswa kujiuliza kama inaruhusika Kumkana Allah ni kosa kumkana nchi yako, familia yako au rafiki yako. Wanafunzi wote wa Yesu isipokuwa mmoja walifia imani yao. Biblia inatufundisha katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9, msambiane uongo. Je, Qurani inakataza kusema uongo? Tukitafuta hakuna aya inayokataza kusema uongo moja kwa moja. Zipo aya zinakataza kuzulia uongo juu ya Allah, ila kukataza kabisa bado sijakuta. Labda sura Al-Hajj aya 30 inasema jiepusheni na usemi wa uongo, lakini hili ni agizo kwa pale Muislamu anapohiji. Kwa hiyo inafanana na kusema usiseme uongo unapofunga. Kwa hiyo tukikutana na Muislamu hali hajakuwa hajafunga na hayupo katika kuhiji, tunapaswa kuwa na wasiwasi naye, maana ukihalalisha uongo kwa sababu fulani, watu watatafuta sababu zao ili wafaidike na kusema uongo wao, wala hatuwezi kumkataza kwa kutumia Qur'an. Ila kwa Biblia tunaweza. Biblia inakataza uongo moja kwa moja katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, waongo wote watakuwa na sehemu yao katika ziwa liwakalo moto. Hakuna nafasi ya kusema uongo. Yesu alisema katika Yohana sura ya 8 mstari wa 44 kwamba shetani ni muongo na baba wa uongo. Efeso sura ya 4 mstari wa 25 inatuambia tuachane na uongo, na katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 1 hadi 11 tunakutana hadithi ya Anania na Safira kufa hafla kwa sababu ya kusema uongo. Biblia inakataza kusema uongo kabisa. Katika Biblia ukweli umepewa thamani kubwa. Katika Mithali sura ya 23 mstari wa 22 inasema tununue ukweli na kutoiuza. Mapenzi yaliyojengwa juu ya uongo yatadumu kweli? Yohana sura ya 1 mstari wa 14 tunagundua kwamba Yesu amejaa kweli. Ukitaka kusuluhisha watu kutumia uongo, huogopi kwamba utazidisha tu fitina? Yesu katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anatuambia yeye ndiye kweli. Tukimwona mtu yuko tayari kukana imani yake ili aokoe maisha yake, tutajua huyo mtu hana imani ya kweli. Yesu katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 hadi 32 anatuambia tukikaa katika neno lake tutajua kweli na kweli itatuweka huru. Twende kwa Yesu.